Na hii kitu mimi nimeipigia kelele sana kuhusu mnada online. Sisi wa Tanzania bado hatujakuwa na facility ya kuwa na online auction.
Mm.
Bado hiyo ni wanafanya wazungu ambao wameshaendelea miaka mingi sana huko Ulaya. Unanunua gari afu na uaminifu. Mtu sasa hivi sisi hapa tuna wachimba mawe wengi tu. Tuna wakulima wa vitunguu huko, tuna wakulima wa ndizi ambazo zinaenda mpaka South Africa.
Mm.
Leo mwambie mtu akae saa ngapi mpaka saa 6 usiku asubiri mnada ufungwe online. Anaona pale ni macheses namba tu manini nini, hajui ni nini.
Mzigo uoni.
Mzigo huko Dar es Salaam, yeye yuko hapa anaambiwa bidi tu, kibidi saa 6 tata umefungwa.
Mm.
Kwa kweli serikali ya Mama Samia inapoteza hela nyingi sana.
Hivi.
Tungeweza kuishauri watoe online.
Mm.
TRA wana mali nyingi sana zilizokamatwa za wakwepa kodi.
Mm.
Wana magari mengi ambayo yameingia nchini bila kulipiwa kodi.
Mm.
Mengi yatoka nchi jirani South Africa, yanatoka wapi, toka wapi. Mengine ni mazuri yako yanakaa kwenye mayadi yao mpaka gari inaoza.
Mm.
Sheria ya bandari, mtu ukiagiza mzigo ukishindwa kulipia kodi unatekwa. Sheria ukileta mzigo umelipia kodi ukao na storage unaenda TPA. TPA wana mazagazaga mengi tu pale. Lakini wakifuata sheria ya kuuza ndilo unasema bandari imejaa mzigo, lakini mengine ni yana overstay, hayafuati taratibu za mnada, minada haifanyiki. Wewe umeshasikia lini mnada TPA?
Ngoma sijasikia muda mrefu.
Toka wakati nimetoka mimi ushasikia TPA umetangaza mnada? Ni ule ulifanyika sio Tabora, sio nani kule wapi kule chini kule ambao ukaleta mushkeli.
Hakuna.
Hawatangazi minada kama wanavyotaka kutangaza. Kama utatangaza utangaza. Ukiona mnada unatangazwa in secret, unajua una interest na watu.
Mm. Mm.
Lakini mnada ukiutangaza hivi kwenye maredio, gari ya PA, kwenye magazeti, ukafuata sheria, watu watakuja. Kwa nini ufiche mnada wako? Kwa nini ufanye mnada wako in secret, in dark? Nini unaficha pale? Kwa sababu kuna kitu kizuri watu wanataka.
Mm.
Ndio maana sisi minada yetu ya TPA ilikuwa inatangazwa. Nadhani hata wewe ulikuwa tunashukuru sana hata nyewe vyombo vya habari mlitusaidia.
Yeah.
Na hata saa nyingine mnakuja kuona, mnasema kweli tu huu mnada ni halali.
Mm.
Lakini huu wa online mmekaa kimya. Takiwa tumwambie hata huyu CEO wa TRA, muiteni siku moja hapa. Tukae naye mimi na yeye hapa nimueleze wanakosa ngapi na kwa ngapi.
Mm. Nye kama watu wa debt au auctioneers mmeshawahi kutoa malalamiko hayo labda kwa barua kueleza kwa hiki ambacho kinaendelea kwamba serikali inapoteza mapato?
Sasa hivi tumeshapiga kelele sana. Nadhani hata ukiangalia kwenye answer yako za nyuma vipindi tulivyofanya hapa vingi sana kilio chetu ni kuhusu mnada wa online.
Mm.
Na kilio chetu kikubwa sisi madalali wote hata wa Dar es Salaam, wa Mwanza, wapi nini, kwa nini serikali inafanya minada wao wenyewe?
Mm.
Wasitupe leseni sisi basi. Wanatupa leseni ya kufanya auction, auction wanafanya wao wenyewe.
Mm.
TRA wanafanya minada wao, alafu wanakuja kutudai sisi kodi.
Yeah. Kazi hakuna. Ina maana kwamba wanazuia kazi alafu
Tangazeni kama ilivyokuwa zamani, tangaza kwenye gazeti, leteni tenda zenu. Leo TPA wanatangaza tunataka dalali hivi na hivi na hivi, watu wanabidi. Watu wanabidi kwa ile percentage ambayo utalipwa wewe.
mm.
Ukishabidi sasa hivi kuna mifumo, kuna mitandao, kuna nini, kwa nini hawatangazi?